Ndio.
Katika shehia hii nimezaliwa hapa, na mimi hapa ikitokezea msiba wa aina yoyote, mimi ndo mtu wa mwanzo ninopima hivi haya makaburi. Kwa hiyo najua wapi kaburi lipo, wapi kaburi halipo. Hivyo vitu navifahamu.
Sasa kwa hapa tulipo, mtu ambie kaburi mpaka wapi ilipo mpaka sasa?
Kaburi mpaka usawa huu hapa, usawa huu hapa huu lipo kaburi.
Mpaka ndani ya beacon za Muhammad
Ehe, hizi beacon hizi zimo ndani hizi, ndani ya makaburi.
ndio maana ya makaburi.
Ehe. Hizi beacon ziko ndani ya kaburi. Kama tutafukua pale tutakuta hiyo hali.
Ah, Waislamu si hatuwezi kufanya kitu kama hicho.
Ehe. Kwa sababu sitaki masuala ya kwamba tubishane kinini. Na hili nililizungumza mwanzo mimi kabla ya hii nini. Lakini sina.
Kama wanahakikisha wao wachimbue wanione ile kaburi. Sasa hapa mimi nasemaje, hapana kaburi hapa. Sababu mimi ni watu wazima kuliko wote hao.
Wewe ndio kwa unaishi wapi?
Mimi naishi hapa hapa na nimekulia hapa hapa. Sikuwa na labda niko mbali mjini wapi, nimekulia hapa hapo.
Ana sasa hivi unaishi hapo hapo?
Siishi hapo. Yupo dadangu Londea bado na hai mzee hapo. Miaka kama miaka 90 hivi yupo mshamba.
Yaani wewe umehama sasa hivi. Sasa hivi ushahama. Kwa mfano kama kukiza maziko na nini unakuwa unakuja pale.
Sote sio tena, wote sio hapo watoto wetu hao.
Sasa kwa nini unasema hapa na kaburi, wewe unasema kaburi?
Sio sijui hapana kaburi hapa.
Hapa na kaburi.
Farasi wa eneo hili. Mheshimiwa Waziri, nasikitika sana. Mpaka leo tumefika hapa kwa mara ya pili, tunarudi tena.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri, hili tatizo ni refu sana. Lakini sasa kuna watu ambao ndani ya familia wanataka kuchukua kitu ambacho sio mamlaka yao. Na ndio maana nilifika kuzungumza kama kwa binadamu, kwa Muislamu huwezi kuswali bila kutia uzu. Wala huwezi kutia uzu bila kama una mavi. Huo utakuwa si uzu. Hebu niwaulize hawa wajomba zangu, hawa wajomba zangu hawa wao nasema walishiriki katika uuzaji huu. Hebu naomba mheshimiwa waulize hili eneo lao.
Ah, tafadhalini.
Umesikia Mheshimiwa Waziri?
Mngetaka nini? Maana yake msingetuita hapa serikali, mngefanya wenyewe familia, lakini mmetaka serikali.
Naomba Mheshimiwa Waziri, istibaki katika nchi hii kuuza, lazima uuze kitu kilichokuwa chako kisheria ya government, ya katiba yetu na kisheria ya dini zetu.
Kwa hiyo sio chao
Kwa hiyo walichouza waulize chao, na kama chao naomba uje document kilicho walichouza kama chao, ili mimi hapa sisi tuondoke, tuwaje wafanye hichi wanachokifanya. Lakini kama document waliouzia si ya kwao, hawa hawana uhalali wa kuuza kwa mujibu wa sheria ya katiba ya nchi hii na vitabu vya Mwenyezi Mungu, hawawizi.
hawezi.
Kwa hiyo lazima itumike amri ya dini na amri ya sheria ya serikali, mambo mengine yaende. Mheshimiwa Waziri, nataka niende mbali. Haya makaburi waulize tena, walianzisha wao. Makaburi haya yalianzishwa na wazee wetu wa asili, toka babu wa babu yangu na bibi wa bibi yangu na watu wa zamani. Mheshimiwa Waziri, kama utakumbuka na wewe nafikiri kwa mujibu wa sote tulipo hapa, watu wazima na watu wa zamani, makaburi ya watu wazima na watoto hawachanganyi. Makaburi ya watoto yanakuwa mbali, makaburi ya watu wazima yanakuwa mbali. Na ndio maana mimi mmoja nilisimamia hili zoezi mpaka tukafika hapa. Kama eneo hili lipo na eneo hili ndilo ambao watoto tunazika hapa humu. Watu makaburi haya yote tukienda humu mna makaburi ya watu wazima na yamejengewa, tutapita kaburi baada ya kaburi. Hasa twende huku makaburi ya watoto aghalabu alama zake zinakuwa ziko, hata tukaenda Kurekwe. Huku Mheshimiwa Waziri, huku tunazika watoto. Mlio. Lakini chingine ninachosikitika sana. Hivyo mimi nimefika nimetiwa ndani kwa hapa kwa sababu ya haki yangu. Waliofanya wizi wanadunda hawa. Kwa sababu hawa ndio wizi, kwa sababu ndio waliouza na kitu si chao. Lakini unifahamu. Lakini leo point yangu ilipo. Wanatutesa mpaka hivi sasa hivi hapa tulipofika. Jamani, wewe mwenyewe kwa jiografia yako ilivyo. Haya makaburi ni ya Kiambo. Haya makaburi yameacha wazee. Humu wote watu wamejenga. Alijenga nyumba mbili, alijenga nyumba tatu, alijenga nyumba nne. Hatukuulizana wala hatugombana. Kwa nini tunagombana kwa hapa? Hemu watu wazima tujiulizeni. Nyumba zote zetu hivyo, ile eneo sio dogo. Kwa nini hapa? Inabidi hapa kwa sababu kuna tatizo ambalo zito. Na katika nchi hii ukienda katika nchi hii Mheshimiwa Waziri, ibara ya ukurasa wa 10 wa katiba ya Zanzibar, ibara ya 17, kuna kinga ya mtu kudhulumiwa mali yake kikatiba ya Zanzibar.
Ulizi taratibu huko.
Na imeainisha mambo manne tu. Hayo kama yatahijiri ndiyo ardhi inachukuliwa. Na mimi kama mtu ambaye nahusika na hii hapa niwe na taarifa. Hawezi kuwa na taarifa huyu wala huyu.
Wewe hapa ni mabani kwako au mabani kwako.
Mimi hapa ni mamani kwangu. Na mamangu kazikwa pale. Hawa ndio wajomba zangu.
Lakini katika dini nilifika kuambia jumba zangu, ilisema kala thumma man, kala thumma man, kala thumma man. Alafu ikaja kala thumma abuka. Baba akatajwa mara moja. Na unapozikwa huzikwi kwa jina la baba. Niliwaambia wazee wangu, unazikwa kwa jina la mama. Jamani, tumuogopeni Mungu. Jamani, tuondokeni kwenye dhuluma. Jamani, tusihalalishe uharamu huu. Inatosha. Mimi nimefika.
Ndio haki aliyokana muru.
Kama alivyozungumza huyu. Warka huu unaothibitisha kwamba sisi ndo tuna nguvu ya kumiliki eneo hili.
Ukosefu wa adabu.
Na tafsiri ya warka huu hapa.
Bora tu ardhi bora subiri.
Umenifahamu?
Nasifahamu Kiarabu hapa.
Iko wapi ile? Nilikupa wewe tafsiri ya warka huu.
Yuko hapo anayo ile.
Naona hichi Kiarabu hapa mzee wangu.
Wizi wako baki na wewe.
Mie mwizi katika hauwezi na mie nimo katika wizi.
Mimi
Tafsiri ya waraka huu hapa.
Aha.
Tunazungumza kitu kwa ushahidi kamili. Hapa mahali
yeye ni macha sema.
Hii mauziano tu.
mauziano warka huu huu, tafsiri ya warka huu hapo.
Ya uzano ya uharaka, uharaka ndio nakuelezea huu. Uharaka tafsiri yake ndio hii. Umesikia mheshimiwa?
Mauziano, karatasi za mauziano hizi hapa.
Aha, zungumza.
Subiri hapa. Kikataa hicho kipo ya Kaizirani binti Jaha Mnyasa. Sijui ndio ipi hiyo? Eti hii. Kaskazi mpakana na shamba ya Kaizirani bin Jaha. Ndio ipi? Ndio wapi itakuwa?
Hawa watu mbona washakufa wote?
Wamekufa, lakini sisi tutaonyesha pengine kaskazi maana ndio huku.
Bila shaka rafiki mtakuwa mnalifahamu.
Ndio manake. Na shamba ya huo ni muuzaji asili ya Wakikataa. Muuzaji alipokea thamani ya uuzaji huo na huo ulichobakia kwa mnunuzi. Hapa na hoja wala dawa kutoka kwake muuzaji. Leo tarehe 6 Jumada al
Maeneo haya yanaanza kupewa haya. Haya yote haya. Mama yao huyu na baba yao huyu ndio waliokuwa washiriki kamili katika kugawa maeneo haya. Baba yao huyu anamwita dada yetu sisi wakati wa uhai wake. Akishamwita dada yetu sisi, sisi hatujiulishi kama wanaume. Kawapa maeneo haya yote unayoyaona haya. Kawapa watoto wa sisi wa kaka yake.
Wa kaka yake.
Mama yao huyu unasema sisi tunaomba wezi. Umenifahamu hivyo eh? Wamewapa maeneo yote humu. Wana hapa ukichukua kwa mirathi, hata kama tukaenda mambo msije, basi haki yetu sisi itakuwa ndogo kuliko yao. Wao wamechukua nafasi kubwa.
Hao haipo kabisa.
Umefahamu bwana? Sasa tusende mbali. Tukija katika masuala ya hapa mahala tulikaa kikao pale na uhai wa baba yao huyu mzima, bado baba yao mzima, na kaka yetu yuko Dar es Salaam. Katika kukaa kikao, shura ilivyokwenda kuhusu masuala hapa, ndugu yetu ambaye ni marehemu kafa, eneo hili akapewa chini ya usimamizi wa baba yao huyu, na hawa walikuwepo. Baba yao si mtu aliokuwa hana akili, alikuwa na akili vizuri. Akamuonesha na yule wakishirikiana na kaka yetu sisi, chukua eneo hili hapa, fanya unavyofanya. Mdogo wetu kwa kuwa hali yake ilikuwa duni kimaisha, akasema jamani, uwezo mie sina hapa mahala, naomba nipauze nipate pesa nistiri maisha yangu na wanangu. Baba yao huyu akasema kwamba nitapanunua mie. Huyu akamwambia baba, huna uwezo wa kununua. Umenifahamu bwana? Lakini sasa kwa muda mrefu ilivyokaa, na yule anahitaji pahala hapa kununua, kuuza, ndo akalitangazia hilo soko. Bwana mkubwa huyu akatokezea, na alipokaa kwa muda mrefu hapa akanunua, akawalipa hawa ndugu waliokuwa hapa, na wamepokea pesa hizo. Na wao hao hao ndio waliomuonesha, wakamwambia ukitaka kitu hiki nenda kwa Umari mzee wa Mwinyi Masiku, yuko Kikwajuni. Umenifahamu hivyo eh?
Ndio ile marehemu.
Huyo alokufa, huyo alouza huyo.
Ndio huyo huyo alokufa huyo ndugu yetu kachukua pale. Umesikia Mheshimiwa Waziri? Sasa wakaja hapa wakakubaliana, wakauziana. Wakati ambapo anaanza hilo zoezi la kufanya ujenzi, ndio yalipoanza kutokezea matatizo haya. Sasa sisi tunachouliza, je, yule ndugu yetu hana haki hapa? Na baba yao kweli hajui kama hapa pana makaburi? Swala liko hapo.
Ndio loshiriki.
Umefahamu? Hawa hawana kauli ya kusema mbele yetu, sisi ndo wazee na sisi ndo baba na hawa ndo mama, na haki hii hawa hawa wamepata.
Sasa yule mdogo wetu sisi ambaye yeye aliokuwa nafasi yake iko wapi, haki yake iko wapi?
Na nyingine kaigawa mwenyewe.
Hapa kusema pana makaburi ni shtuma tu ya kutaka kuzuia eneo hili lisitumike kwa ujenzi. Eneo la makaburi limekatwa mipaka hiyo hapo, na mwenyewe mzee Umari, Mungu amlaze pahala pema, kazikwa pale, na yeye ndio alikuwepo hapa, na yeye ndio huyo mzee wa hapa. Hawa wote wanasema sio huyu mdogo wangu huyu yeye shamba hii ndio alikuwa akifanya kazi na baba yetu sisi katika kuangua nazi katika kikata hichi, anapajua A to Z hapa. Msikia Mheshimiwa Waziri. Lakini haya yamezuka kuzungusha hili gurudumu ili tuonekane sisi wezi, tunazikana katika makaburi. Sisi hatujui thamani ya makaburi, na sisi hatuna akili vyambo hichi. Mke wangu kazi kwa hapo, mwanangu kazi kwa hapo, baba yangu mzazi kazi kwa hapo. Sina akili mimi nije hapa niseme hapa mzikeni,
Jenga nyumba.
mjenge nyumba hapa. Hii ni uzungusho tu, kutaka kulizungusha ili gurudumu ili sie tuonekane labda tuna njaa sana ya pesa.
Ichelewe.
Hatuna njaa ya pesa sie. Na huyu Sheikh Mohamed alipokwenda kununua, kanunua kwa hati maalum na kwa ushahidi wa kutosha. Kesi hii tukaenda zetu mpaka kwa mkuu wa wilaya. Kufika kwa mkuu wa wilaya tukaielezea picha kamili ilivyo. Tulivyoelezea ile picha kamili ilivyo, vikaitwa vikao. Mohamed huyu katolewa katika vikao. Hata kikao kimoja hajakuwepo katika kueleza na kujieleza vile hali halisi ilivyo. Hata kikao kimoja. Kikao cha mwisho akatolewa, akaambiwa wewe kibali ulichopewa hakifai tena hapa mahali imechukua na serikali. Haikutosha hivyo, tukaenda mpaka kwa makamu wa pili wa rais. Makamu wa pili wa rais tukamuelezea vizuri tu Balozi Seif Ali Iddi, mheshimiwa, katika kudiskasi na kuamua mauza, akasema huyu kanunua kihalali, matatizo yenu ya kifamilia malizeni wenyewe, huyu alipwe haki yake. Huyu akatoa kauli pale pale, nitaua na atakufa mtu.
Nitaua.
Ndugu yetu kafa baada ya mwezi mmoja kwisha, ndugu yetu kafa pale.
Hatukumua,
Kamuua au vipi?
Ah!
hatukusema kaua.
Tumemuua, Tumemuua.
Kafa ndugu yetu, hatukusema kamua, kafa ndugu yetu.
Lugha nzito hiyo unazungumza, tumemuua.
Sikusema mimi kama kaua.
Maanake mapolisi
Tumemuua.
Umefahamu bwana?
Tumemuua ndo maana
mwenyekiti wa kamati ya ulinzi
Hebu
yake.
na usalama wilaya yupo
nyamaza.
Neno la kuua
hapa.
Ninyamazeni.
Nasema nyamaza wewe.
Sinyamazi.
Ndiyo.
Maanake kwa kauli hiyo anaweza akachukua hatua hapo.
Umefahamu eh? Kasema hapa, kikisha hapa jengwe.
serikali gani inaamua hivi mbele ya makamu rais?
Serikali gani inaamua hivi? Mbele makamu wa pili wa rais.
Lakini kamvumilia tu.
Balozi Seif pale akaondoa, akasema nasisitiza tena, huyu apewe haki yake, mkitaka mnunue kwa bei anotaka, hamumwezi mwache amalize shida yake. Katika kuzungushwa kwake huyu ikabidi atushitaki sisi mahakamani. Akita zake mahakamani, akapeleka madai yake, sisi tukaletewa nani hii kuitwa mahakamani, tukenda tukajieleza. Tumekwenda kujieleza mheshimiwa waziri. Baada ya hapo mahakama ikatoa uamuzi, huyu apewe haki yake. Sasa ninachozungumza mimi hapa, hivyo baba yao kweli hajui kama hapa na makaburi, na yeye baba yao ndo mmoja katika kiongozi alioongoza zoezi hili la kumpa yule ndugu yetu haki yake hii hapa, na sisi sote ndani ya tumbo letu tumepata, yeye ndo kakosa. Umesikia mheshimiwa waziri?
Ambaye baba yangu mama yake baba yangu mimi amezaliwa hapa na mwenye eneo hili. Ambaye huyo mwenye masiku ulomuona kwenye hiyo document ya waraka, yeye ndo bibi wa mwanzo aliozaliwa bibi yangu mimi mzaa baba. Mtu wa pili kazaliwa Mwanamrisho. Wapo, ipo familia yetu vile vile ipo. Mtu wa tatu kazaliwa baba yao hawa, ambao mimi hawa nasema kizazi ni baba zangu. Umenifahamu eh? Kilichotokea hapa na zogo hili lote limekuja. Hata kama ulipewa, nafikiri kwa ufupi, huwezi ukauza kwa sababu ni eneo ambalo halikufanyiwa mirathi, na si kwamba eneo hili tu. Kuna eneo Shakani kachukua mtu mmoja tu. Huyu bwana mwenye masiku alikuwa na mke uko kwa mke huko, kachukua mtu mmoja. Na hapa kama kila mmoja kapata alichojaliwa kupata. Unajua mambo ya zamani. Baba, mimi nataka kujenga, kamwambie shangazi yako ambaye ndugu yao hawa baba moja mama moja. Wamekuja hapa, kajenge. Sikujenga mie tu hapa, sikujaliwa mimi kupata hapa. Lakini waliojaliwa wamepata. Wao wenyewe wamepata viwanja vingine viwili viwili na wao wamepata. Hakuna tumbo ambalo limekosa hapa. Sasa mpaka imefikia hii, kwa kuwa hapa kufanyika mirathi na kuna watu hawajapata ambao huyu kazaliwa nao hawa, mama yao kazaliwa na utumbo ambalo lililouza ile. Baba moja mama moja. Kiwanja chake kama huo ni mgao, karudi kakichukua mjomba mara pili, kampa mkewe kakijenga.
Mbona hakusema kitu huyo? Akasema kama mamangu mimi hakupewa hapa na mjomba nalobakia, basi hebu tupaacheni hapa, ilobakia ile eneo liwe la makaburi. Kwa nini tunazozana? Kwa nini tunavutana? Hakuna mwenye uwezo wa kuuza hapa, kwa sababu warka umeandikwa Mwinyi Masiku wa Mwinyi Mgeni, Mwinyi Masiku wa Mwinyi Mgeni, kuna matumbo 7 kayazaa. Sisi ni wajukuu sote tulokuweko hapa. Kwa hivyo hakuna warka labda umeandikwa Ahmada Mzee kama pako utauza. Hakuna warka umeandikwa Mwinjuma Mzee kama pako. Hata kama mwanamme, na sisi tuko wanawake wawili kwa mwanamme mmoja, ngoma draw. Ninavyofahamu mimi mambo ya mirathi, na hawakufanya mirathi wao tu walaumu kwa sababu wao ndo mababa. Baada ya kufa huyo mwenyewe Mwinyi Masiku, alikuweko bibi yangu mimi, alikuweko baba yao wao, na alikuweko Mwanamrisho. Hawakufanya mirathi kwa sababu gani? Walikinaiana. Na zamani we jenga, we jenga. Na ukitaka uhalisia halisi zaidi, hili shamba ile huku kuendea hii njia unayoiona hii huku, hizi huku zote sizo wao wanahesabu tu. Kuna mnazi pale palipozikwa watu wa kaburi, unakwenda zako mpaka kwenye ncha ya nini ya ukuta. Huku baba yetu sisi alikuomba na karatasi tunayo. Kwa hivyo waraka huu unavyoeleza kutoka kule umekuja zake ncha ile kule ya msikiti. Hichi kipande huku wala hakihusiki. Lakini tena ndio hizi family wa huyo Mwanamrisho kajenga nyumba yake hiyo hapo. Hakuna kwa kweli ndani ya familia hii amekosa. Ni ugumu unakuja kwamba hapa kufanyikana mirathi tu ndicho kitu ambacho kile. Kwa hivyo aliyeuza hakuwa halali. Makamu wa pili na inukuu, kuna sentence yake ya mwanzo alisema, nani alikupa mamlaka ya kuuza? Kama ilikushinda ulikuwa urejeshe kwenye familia. Na kama yeye alitaka kuuza, sisi tulitaka turejeshe pesa. Mimi kwa mdomo wangu na Mwenyezi Mungu ananishuhudia na roho safi, tulikaa shura nyumbani kwa baba yetu huyu hapa. Baada ya kukaa shura kuliona hili na hizi family milioni 7 nilikuwa nazo ndani. Nikasema mimi nimeuza kiwanja sehemu nyingine, mimi kama mimi itakuwa kama ni sadaka yangu, tuzirejeshe hizi pesa. Tukafanya kikao, tukapiga fatha wala dhalina amina. Asubuhi toka Bifau uende kwa mkuu wa wilaya, uende ukamueleze. Nimefika pale tu kwa mkuu wa wilaya, sijawahi hata kumwambia, ingeniona muongo mie huyu. Nafika pale namuona huyu na huyu na bub, cabinet imeingia. Nikasema inabidi mimi nirudi nyuma. Nikarudi zangu nyumbani, nikawafahamisha wenzangu. Huyu akawaambia, wajomba, mmekwenda kuyatafuta, kitakachotokea chochote sisi hatuko pamoja na nyinyi, tutafuata anavyosema mwenye, maana mtoaji pesa ni mimi, hakunichangia mtu vo. Hizo pesa nilitaka kuliondosha ili swala kwamba pabakie kwa zikwa, sio kama nina shida napo mimi, hapana. Tuondoshe ile zogo, sisi tumbo moja, hakuna mtu mbali hapa, wala hakuna mtu mgeni. Nyumba zote zinazoziona hajatoka mtu mbali hapa, sote baba moja mama moja. Umenifahamu? Kwa bahati nzuri tulipofika kule mimi nilikataa, kwa sababu si washatupeleka serikalini kutushtaki. Huyu hapa akanibana, huyu akanambia, kweli ulikuwa una nia ya kulipa? Nikamwambia ndiyo, na kuomba mimi. Vipi? Na kuomba mimi nikupe mpaka mwezi gani? Mwezi wa 12 nitazikamilisha milioni 10, tutawapa nyumbani kwenye shura ya kikao wametuambia milioni 12. Tulikalibeba tukakubali vile vile milioni 12. Tumepata habari kufika wilayani kama wameuza milioni 10. Kufika kule nikasema tahafifu imetokea milioni 10, sawa. Sisi tukaondoka tukaenda zetu, tukawaacha hawa na hawa mabwana. Kikao cha familia huwezi ukamuingiza mnunuzi pale. Tulikuwa tunajadili kwanza nini tufanye kwa mkuu wa wilaya ili hili swala limalizike. Na mkuu wa wilaya alichukua hekima na busara kubwa. Hata tulipokwenda kwa makamu wa pili, baada ya kuwa hicho kikao hakikufikia mwafaka, maana hapakutolewa maamuzi pale, tukaondoka pale, kila mtu mtafaruku wa Juma Mbaruku, tukaondoka. Lakini makamo aliwaita hawa, alimuita mheshimiwa waziri, akamwita na katibu tawala, mkuu wa wilaya, tawala za mikoa, waziri. Wakaja huku bila ya sisi kujua, na sheha wa shehia wakaliangalia eneo. Mheshimiwa waziri wa tawala za mikoa na nani huyu waziri wa ardhi na katibu mtendaji idara ya ardhi alikuweko, katibu tawala alikuweko, mkuu wa wilaya alikuweko, sheha wa shehia alikuwepo. Hatukuwepo sisi tu. Eneo hili libandikwe bango kwa ajili ya kuzikia tu, ndiyo maamuzi yaliyotoka ya mwisho. Hapakuwa na objection yoyote. Kwa bahati nzuri alikufa mtu anaitwa Salma Salami, nikakutana na waziri mi Salama, akanambia huyu mtu ni wa mtu sijui mtu aina gani na sijui anataka nini. Nimemwita, nimemwambia nitampa kiwanja sehemu nyingine. Kanijibu kwa barua kwamba yeye hana shida ya kiwanja, hana nini. Hapa mheshimiwa, pana kutaka ile kukomoana na kujionesha mie nani, ndo kilichokuweko hapa. Vipi kujionesha mie nani, kutaka kutukomoa na kutaka kutuonesha sisi nani, ndicho kilichokuweko. Kwa hiyo ndo hapo.
Mohamed Khalfani Suleiman, ni mkazi wa Kiembesamaki na nyumba yangu ile pale nimekodi.
Kwanza namnukuu Mheshimiwa mwakilishi wa Kiembesamaki kuhusu mzozo huu, haufahamu wala haujui, ameuchapia juu juu tu, lakini nakuja katika habari ya hili swala. Mimi mwaka 2018, miaka minne nyuma, nilitembezewa hili eneo. Kwamba 2018 nimenunua, lakini kabla 2018, miaka minne nyuma, nilitembezewa hili eneo na dalali.
2018.
Nikaja nikaliona eneo, nilikuja kwa jirani zangu ambao nategemea pengine watakuwa jirani zangu. Nyumba hii hapa na nyumba hii. Nikawauliza, jamani, nataka ninunue hili eneo. Uhalali wa eneo hili liko vipi? Akajitokeza mama mwenye nyumba hii hapa ambaye nilikuwa na uhusiano naye mzuri sana. Akanambia eneo hili ni la mjomba wetu, anaishi mjini. Nikaomba namba ya simu kwa kupitia huyo mama. Mama huyo akanipatia namba ya simu ya huyo mjomba. Nika contact na mjomba kwenda kuonana naye, nikamwambia nalitaka eneo lako kulinunua. Japo kwamba eneo lako ni dogo si kubwa, lakini kwangu mimi linanitosha hata kama ni chumba kimoja. Ushanifahamu eh? Akanambia kama unalitaka eneo langu basi subiri twende katika sehemu husika. Akaja yule mjomba akanionyesha mipaka. Kanionyesha mipaka yote na akanambia hichi kibanda ilikuwa asili ya eneo langu ilikuwa hakipo. Nikamwambia mjomba, mimi sitaki nigombane na majirani, mimi nitakapojenga kibanda hicho wakati nitamtafuta engineer, nitatoa tani hapa. Ndio maana leo nikaamua papimwe kamba. Ushanifahamu? Mwaka 2018 ule tukafanya taratibu ya kwenda kwa wanasheria kununua eneo hili. Hata huyo mama alonipa namba alitaka yeye awe shahidi, lakini hawa wazee wakaniambia sisi tunatosha kwa sababu tunajitosheleza. Nikamwambia basi ni sawa. Ushanifahamu eh? Tukaenda tukanunua eneo kisheria kwa taratibu kwa mwanasheria, tukamalizana. Mwanasheria anaitwa Mzee Mshindo, yuko mjini. Tulipomaliza taratibu za kisheria nikajua mimi kwa sababu haya maeneo ni maeneo ya mipango miji, ina taratibu ya kujenga. Ndio nilipoanza taratibu ya kwenda kufuatilia kibali manispaa. Manispaa kabla ya kuja, ushafahamu, nilienda kuunia, wakaniambia tutaka tuje tuone eneo. Wakati huu mlikuwa na mijiti huko, haijaondoka, ushafahamu. Manispaa wakaja, wakapiga picha, wakaliona eneo, ndio walipojiridhisha wao wakanipa mimi kibali. Ushafahamu, nikapewa kibali cha ujenzi. Kwa bahati mbaya mfuko wa kifedha kidogo ukaniendea vibaya, sikuwahi kujenga 2018 ile mwanzo, nikajenga mwishoni 2018. 2018 kabla ya kujenga nikaja nikamvuta huyu, nikamchukua huyu hapa mzee yupo. Nikamwambia bwana, una mijiti yako ilivyo eneo la kwangu nisikulipe, lakini sasa mimi sipendi uniwekee kinyongo, njoo tuje tupatane mijiti yako. Tukakaa pale kwenye baraza, atapinga kama mpingaji. Akahesabu mijiti yake aliyohesabu, akanambia mimi mijiti yangu nataka kiasi kadhaa. Tukaandikishiana kwa maandishi, shahidi wake shahidi wangu, shilingi 500,000. Mijiti hiyo ambayo kama nilienda misitu mimi hata 150,000 haifiki. Ushanifahamu vizuri? Mzee huyu hapa yuko wapi? Ni wangu huyu. Ni mwenzangu sana. Sasa hivi mambo yamebadilika kutokana na hii hali. Nikamfuata yeye, bwana, nataka uniuzie vipando vyako vilivyomo katika eneo. Akanambia mimi eneo langu wewe tathmini mwenyewe. Nadhani alikuwa na minazi miwili na migomba na mijiti yake haifiki hata mijiti 7 Nikachukua shilingi 200,000 taslim. Nikaenda nikampa. Wakati nikaenda misitu vitu hivyo ni shilingi 20,000. Ili kuwaridhisha tu majirani hao watarajiwa. Umeshanifahamu? Kipindi kile bado sijangoa chochote hapa, kwa kuna minazi tunachuma nazi na wagaia nazi hawa. Ushafahamu vizuri wakihitaji nazi. So wewe bwana, hawa humu. Ushafahamu? Na wagaia minazi hawa. Yeye hajabahatika kunichukua minazi. Lakini kile kipande ambacho huyu aliniuzia cha migomba, nilimwambia mimi ndizi sitaki hata ndizi moja. Ndizi kata mwenyewe. Huyu hapa ambaye yeye ni naibu sheha wa Mbweni. Ushanifahamu vizuri? Naibu sheha wa Mbweni, mijiti yake 17 aliniuzia shilingi 500,000. Yeye pia muulize nimemhalalishia kitu gani? Kila kilichomo katika kiwanja nilimhalalishia fanya unavyotaka. Mimi lengo langu ni kuja kujenga. Baada ya pesa kupata mimi nikanunua vifaa vote, mifuko ya saruji, matofali ngine nikalipia, nikawalipa fundi deposit kutoka na pesa tu ambayo tulokubaliana ya ujenzi. Ushafahamu vizuri? Kila kitu nikalipa. Nikaja zangu, ushanifahamu? Nikaja zangu mimi mheshimiwa na mafundi. Ushanifahamu mheshimiwa? Nikanyoosha kamba. Kunyoosha kamba siku ile hakukutokezea. Unasikia? Siku ya kunyoosha kamba ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8, 8 8. Hapakutokezea vurumai yoyote kwa sababu nilikuwa ni siku ya holiday. Lakini kumbe wenzangu hapa ilikuwa tayari wananiendea mbio kwa sababu wao wanajuana na awamu ya 7 iliyopita, kila kona wanajua mimi ni raia wa kawaida. Kwa hiyo mimi nikasijui nini kinachoendelea, lakini kama mimi nafanya hapa kwa documentation.
Kamba zikapimwa mheshimiwa, kibanda kile hakijavunjwa, pamewekwa tani kama ambavyo umeona. Ushafahamu? Kile cha pale. Vile vile nikatoa tani, si kile cha kule ambacho nikatoa tani kama kawaida. Walipoona huyu jamaa mbona kajenga, yani ataka kujenga na ajenge fence na nyumba na kibanda hajavunja, hapo ndo walipokwenda kwa Bisalama, wakaenda wakazungumza mambo ni tofauti. Wakasema kuna jamaa katuvamia. Ushafahamu? Kuna jamaa katuvamia A B C, wakati wakazungumza waliozungumza. Bisalama kwa kunukuu nilivyopata taarifa, akampigia simu DC. Kuna eneo fulani linabishaniwa, zuia ujenzi. DC akalizuia eneo. Lakini kwa maelezo ya DC akasema, ushafahamu yeye huyo hata huyo hao walalamikaji hawajamfuata kuhusiana na eneo hili hapa. Na DC siku ambayo mimi nimesafisha alikuja kuona liko clear kabisa, vyumba, fence, kila kitu. Ajenda baada ya kwenda kwa Bisalama kesi ikamalizika. Wao walikwenda kiupande wao, sisi tukwenda kwa upande wetu. Bisalama nilipomfuata, fuata kibali kwa DC. Nilipoenda kwa DC akanambia, bwana mimi sina matatizo, sipingi amri ya mkubwa wangu, ninachokiomba ni maandishi. Nikienda kwa Bisalama ananiambia, bwana mimi siwezi kutoka na protokoli yangu, siwezi kumwandikia DC barua. Sasa nikakuta mimi ni mtu mzima, kwa nini napigwa dandani na huku naharibikiwa? Saruji yangu inaharibika. Matofali yangu yanazidi kupandika bei kwa sababu tayari mchanga ilikuwa ni tatizo kama tunavyoona, ushafahamu? Nikaamua basi hawa watu nisiogombanishe wenye wao wakati ni viongozi. Nende kwa mtendaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Balozi Seif Iddi. Nikaenda pale, nilipokwenda nikakutana na mwanasheria yake ustawi wa jamii, nikamueleza kesi, akaniambia mimi siwezi kuamua chochote. Anaitwa Siti Abasi. Mimi akanambia nishakusikia kijana, lakini siwezi kufanya maamuzi yoyote. Hayo maneno uliyozungumza naenda kumueleza balozi. Atakapofanya balozi maamuzi nitakuja kukuletea wewe. Nikakaa nikamsubiria. Balozi alilomuuliza kama huyo jamaa aliyozungumza ni kweli, mpigie simu Salama. Akapigiwa simu Bisalama kipindi kile. Bisalama akakiri, ushafahamu kwamba bwana hilo eneo ni la huyu, hao watu wamebadilika roho tu na kutaka kumfanyia dhulma kwa sababu ya choyo kimepanda hapo. Bisalama anajibu kama leo utakuja kukanya ni lakini hivyo ndio alivyomjibu Siti na alivyokuleta majibu. Siti akaambiwa na balozi kwamba bwana andika barua mpelekee mkuu wa wilaya, kama hoja ni kwamba aandikiwe ndio atoe kibali. Akaandikiwa, mimi nikapewa barua yangu, mkuu wa wilaya akapelekewa nakala yake. Baada ya siku tatu mimi nikaenda kwa mkuu wa wilaya, nimefuata mkuu kile kibali changu. Jibu alonijibu mkuu wa wilaya, mimi sitoi kibali mpaka watu wa balozi waende katika, yani balozi aende katika site. Mimi nikajiuliza balozi heshima alionayo na uzee alionao tayari hivi apige vingorangora vyake na gharama za serikali aje kwa sababu ya kuendelea kiwanja changu mimi. Lakini game ambayo ni mchezo ambao nimeugundua pale, wakawa kuna mawasiliano baina ya DC wa Magharibi B na katibu mkuu wa pale. Walikosana maelewano. DC alimpigia simu katibu mkuu wa pale, nilivyopata maelezo, katibu mkuu wa makamu akamuuliza, haya ni maamuzi ya mzee? Katibu mkuu ndio lile swala akasema hayo si maamuzi ya mzee, ni maamuzi ya City. Ndio hapo mheshimiwa balozi alipoingiwa na hasira akasema hapana, itabidi hawa watu tuwaite tuje tufanye maamuzi hapa. Sisi tukaitwa pande zote tatu, mimi nilalamikiwa, wauzaji na walalamikiwa. Tukakaa shura, akiwepo naye mwanasheria yule pale, pakaelezwa yaliyoelezwa. Ushafahamu? Pakaelezwa yaliyoelezwa. Lakini mimi siku ya kwenda, hiyo siku ambayo huyu sheha wa Kichungwani Bifauzia, hiyo siku tulikwenda kwa DC, yeye akageuka. Ushafahamu? Muulize kilichotokea pale kwenye jengo la DC ni nani? Mimi alinithibitishia dhahiri, wewe ni Mpemba pale, nitahakikisha hujengi kwa serikali hii. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo tayari ilikuwepo. Hakuna kauli mbiu nyingine. Na mimi kama namzulia, mimi ni Mpemba pale, hapo sitojenga, atahakikisha hata niende wapi mimi sitojenga. Na mimi nikamwambia, nikamjibu, mimi na upembe wangu pale nitajenga. Na nikamwambia mimi sina tatizo. Shafahamu, mimi ninachokitaka kwa sababu pale nishanunua, nishagaramika. Mimi ninachokitaka kama nyinyi, kwa sababu unapomhamisha mtu na kushajipanga, mimi niko tayari nikuuzieni ili ni save zile gharama zangu. Siwezi kupokea pesa ambayo nimenunua kwa sababu nishapata hasara nyingi, hicho hakiwezekani. Sasa akanambia we Mpemba, wewe kajenge kwenu Pemba. Nikamwambia sawa. Tulipokwenda kwa makamu wa rais, baada ya kesi kumalizika, na nikaeleza kama ninaeleza leo hapa, balozi akaelezea kuhusiana na ubaya wa ukabila Usman Nyerere alivyozungumzia, ushafahamu? Na maamuzi ya balozi akasema, imana nyinyi wajenge yoyote asijenge huyu tu, hicho hakiwezekani. Sasa kama nyinyi mmebadilika roho, mnataka kuna watu wa familia wanalitaka hilo eneo, waende kwa huyu akawauzie kwa bei anayotaka mwenyewe, kwa sababu yeye aliuziwa. Maamuzi ya nani? Mheshimiwa balozi hayo. Sasa badala ya kutoroka maamuzi hayo, kuna mmoja katika walalamika ndo aliponyanyuka akasema Pale maamuzi hatukubali, na sisi pale tutamwaga damu, lakini pale huyu hajengi. Tulipomaliza hapo nikaona lile swala bado halijatendewa. Balozi akaandika barua rasmi kuipelekea Wizara ya Ardhi. Shafahamu kwamba kuiuliza Wizara ya Ardhi mgogoro wa mtu fulani uliofanyika tarehe fulani umefikia vipi, na kama wizara imelichukua, angalia barua, kama wizara imelichukua eneo hilo, huyu kijana apate eneo linaloendana thamani na mlingano wa eneo lake kwa leo. Hakuna asiyefahamu price area ya eneo ya airport. Hakuna asiyefahamu umbali wa eneo langu na main road iko vipi. Ndio mimi baada ya kupata barua ile pale, siku miezi shakatika, nikaenda kwa Bisalama. Tena taha nijue wewe ndio ule Mohamed, nikamwambia ndiye mimi. Akanambia sio kwamba limeenda rasmi. Akanambia tumepanga tuna maeneo tunakata tunguu, tunataka tukuingie tufanye compensation. Nikamwambia Mheshimiwa Bisalama, nitakujibu kwa sababu mimi kwanza sikujia hilo hapa. Ndio nilipoandika mimi barua nikamwambia Mheshimiwa Bisalama, wewe ndio unaipalilia dhambi ya ubaguzi Upemba na Unguja, lile eneo la kwangu. Kwa nini mimi unibadilishie kwa sababu zipi za msingi? Na tunajua taratibu kama wizara, na umeulizwa wizara umechukua eneo, hakuna jibu, ulijua hilo. Na kama iwapo wizara watakulichukua eneo, kuna taratibu za kwenda mahakamani. Mimi nitaitwa mahakamani, nitaelezwa pia kwamba wizara inataka kulichukua eneo kwa sababu ya kadha kadha ya kiserikali. Lakini wizara imeulizwa haijajibu, halafu ananipa maneno tu ya kikawaida ya kikawaida. Mimi nikamjibu kwa maandishi. Ndio asubuhi saa 1 Mheshimiwa Bisalama akanipigia simu akanambia, basi ile eneo lako mimi kwanza nitakupa eneo ambalo sio rasmi. Bado miezi mitatu ya uchaguzi hiyo. Mimi nitakupa maeneo sio rasmi kwa sababu nilikuwa nataka kupewa Kibele huko. Nikamwambia kwanza eneo lako utakakulimbia mimi halilingani huko Kibele, mimi nina mtu anauza milioni 1.5 tu kiwanja. Ukilinganisha na kiwanja changu cha airport, kwanza eneo langu sasa hivi lishani cost pesa nyingi. Pili hiyo pesa haiendani. Mimi sina maana kwamba ile eneo mimi kwamba lazima nang'ang'ania. Nipeni price area ya eneo kama alivyosema balozi. Lakini by the way, nyinyi wa nini watu wa Wizara ya Ardhi hamjachukua eneo, sasa utanipaje huko? Sasa ndio aliponipigia simu asubuhi saa 1 kwa sababu ya kumpelekea barua hiyo, nikamwekea nakala balozi kwamba bwana wewe umetufanyia hivi, kwa barua yako nitakujibu na wewe kamfufue marehemu na kaka zake uende mahakamani. Nikaona kweli hapa kwa awamu hii ya 7 sipati haki yangu. Mimi kweli nikaamua kwenda mahakamani. Nilipokwenda mahakamani nikawashtaki hawa wazee, Mungu wazee wangu nisameheni. Nikaenda nikawashtaki kwa sababu nikahisi hawa wazee pengine wananiendea kinyume mimi. Nikaenda nikawashtaki, kesi ikaenda mahakama ikatoa maamuzi rasmi. Baada ya kutoa maamuzi rasmi, ilipoingia awamu mpya, nikasema basi acha na mimi nijaribu kutafuta haki yangu, kwa sababu ile bado haki yangu imekaa pale, hakuna sababu za msingi, ajenda ni ukabila, ushafahamu. Ndio nilipokwenda mimi tayari, nilipopata mani ya mahakama nikaenda sehemu za vibali, nikaambiwa bwana, kuhusiana na vibali hapa si tatizo, lakini tuletee nakala za mahakama. Nikaenda nikachukua nakala za mahakama nikazipeleka Magharibi B kwa mkurugenzi, nikazipeleka mwaka huu 2020. Hii mahakama wanasema sisi hii mahakama hatupingi oda yake, lakini tunachoomba sisi tupatiwe makala nini, DC wa Magharibi B, mkurugenzi wa Magharibi B, sheha wa shehia yako. Nikafanya jitihada hizo kuna kutafuta nakala, nakala nikapatiwa, ikapelekwa Magharibi B kwa DC, Magharibi B kwa mkurugenzi, Magharibi B kwa sheha wa shehia yangu. Baada ya muda nikaambiwa njoo ufuatilie kibali chako. Kwenda pale nikaambiwa bwana, kikwazo sisi tupate oda ya DC wa Magharibi B ndio tutatoa kibali. Mimi nikauliza swala simple, hivi DC leo yuko juu ya sheria? Kwa sababu mahakama ni chombo ambacho hata rais anakithamini na ndio chombo pekee kilichobakia katika nchi, shafahamu, kinachoheshimiwa. Nikajiuliza mimi, nikauliza hivi leo huyu yuko juu ya sheria? Nikamwambia sijui, lakini tusubirie. Ndio hapo mimi kuna mtu ambaye ni naibu mkuu hapa, alikuwa ni naibu katibu mkuu wa pale, akanambia habari yako pia nimemuelezea balozi kama bado unasumbuka. Balozi kasema uende kwa mheshimiwa Riziki, anatoa haki za watu. Mimi ndio nilipokuja kwako.
Nikwambia hivyo nani?
Ni naibu katibu mkuu alikuwa pale kwa balozi Bisharifa, kwa sababu aliona ile mahangaiko nilokuwa na mahangaika. Bisheri kwa jua nyingine Bisheri, ushafahamu, anaitwa Bisheri, ushafahamu eh?
Sasa kwa pale imetokea pale pale. Mbali, naibu makamu mbali. Huyu anaelezea PS wa makamu.
Ushafahamu. Akanambia Mohamed, kwa sababu wewe unasumbuka sana, kwa sababu lile jengo mimi nishafanana nalo la makamu, napanda nikishuka, ushanifahamu eh? Nikaambiwa Mheshimiwa Riziki anatoa haki za watu. Mimi ndo nilipokuwa sikudharau jua hiyo agizo, nikaja kwako na nikakupa halisi ya picha yote, ukanambia unachokitaka nini, unachokiona wewe, hakuna mgogoro wa ardhi baina sisi na wizara, lakini kilichopo ni mgogoro baina mimi na DCU. Kwa hiyo nenda mamlaka ya DCU ukachukue kibali chako.
Ndio nilipokwenda, kwa kweli hawakubeza juu ya ujumbe wako, wakaufanyia kazi, kwa sababu wanaona wenyewe hakuna fakti za msingi kutokana na taratibu za DCU. Ndio walipoamua kulifanyia kazi swala hilo kwa wakati kabisa tayari. Na namshukuru Sheikh Mohamed aliwajibika sana kwa niaba ya position yake na akalifanyia kazi kwa wakati, na mimi nikapata kibali cha ujenzi. Baada ya kupata kibali cha ujenzi, mimi nikasema hapa kuna mijiti ile, shafahamu hii kitaratibu, mtu akija itakuwa inamsumbua, shafahamu ile mijiti ya mwanzo kule. Nikaenda misitu kuishu kibali cha kukata misitu, wakaja wakapima nyoa, wakapiga picha, wakakata misitu. Siku ya Ijumaa jioni nikasema mimi wiki yangu, siku yangu ya kufanya ya kuwa niko free ni Jumamosi na Jumapili na Ijumaa jioni, acha nianze ujenzi. Ndio nilipoanza kupima hizi mara ya pili, manake napima hii. Kupima peji hizi, akaja bwana mkubwa anaitwa Mwinyi, yeye ni katibu wa tawi Milimani nadhani Kiembesamaki, tawi la Kiembesamaki huyo. Kiongozi huyo naye. Akaja bwana Mwinyi huyo ndio alipongoa zile pegi. Mimi nikamuuliza, Mwinyi, unangoa pegi wewe ni kama nani? Mbona unanivamia katika eneo langu? Akaniambia mimi ndio mwenye eneo. Unafahamu? Hakuna mwingine mwenye eneo kama mimi. Nikamwambia wewe kama una maeneo is okay, lakini serikali inaendana na evidence. Je, una ushahidi wowote? Jibu alonipa mimi sina ushahidi wowote, lakini eneo hili wewe hujengi. Mimi ndio nilipokwenda kituo cha Mazizini kuripoti ile kesi ya kuvamiwa, akaja mkuu wa kituo hapa. Akawepo diwani.
Nyumbani akaniita, baba ushawa petu. Sawa eh? Lakini jenga. Hujengi wewe, wajengea wanao. Namwambia kweli kuntu. Mimi nina shamba zangu kwetu, sikukimbia jela. Nakuja tu kikazi kutafuta riziki. Nimepata riziki nyingine.
Unatokea wapi? Unatokea wapi ulikuwa?
Mimi Mpemba, Mpemba, Mpemba Mshirazi au Mpemba Fyoko.
Kwa Muhammad.
Aha. Leo hajasema. Hajasema kanaambiwa kama Mpemba yote asijenge. Mimi natoka wapi? Natoka wapi mimi? Sasa basi. Sihusu kama nakwambia mheshimiwa ya ardhi, la hasha. Na kula nyuma namwambia. Miaka ning'olea minazi mingapi? 12 hapa. Lakini namwambia mimi sihusu ardhi bwana. Hii ardhi tutaiacha hapa hapa. Waliacha mababu na mabibi. Lakini ndugu yangu tahadhari. Nalokuambia mimi nishakuja duniani kwanza mimi kuliko wewe. Naende kwa kuna madegree na macertificate. Aende kwa chumba tele. Nishaona mengi, nishapitia mengi mimi mwenyewe. Jibu alilonipa. Nishasema na wakili wangu mimi. Ndugu yangu, hapa mahala mpabovu hapa kufai. Na nishawarudisha ndugu zangu wawili vile vile. Lakini walinisikia. Lakini kubwa ninaloliona mimi kuja gombanisha ndugu. Utakuja gombanisha watu hapa. Lakini la pili naloliona mimi, huu ni mtego huu wa nguruwe huu. Mtego wa nguruwe afukua na majani, ukipita top utakuja ninasa mimi huko baadaye. Mimi nina watoto na wajukuu na waendelea. Lakini kwa mwenyewe anambia nishatoa pesa zangu. Kimwambia kuntu baba, pesa ni zako mwenyewe, jasho lako. Lakini ninalokuambia bwana, pa mahala ndugu yangu ni pazito. Pande mbili hizi. Lakini wajana wewe tayari baada moto wa nyasi wajatiana petroli. Nyosi hata kwa sababu tu nyasi. Lakini sasa endelea kushatoa chako. Upo? Mimi nakaa huku napiga tutu. Ntizame nsewe utakavyo nguruma huko utaka. Nishankataza ndugu yangu mara ya pili hiyo. Asubuhi wapi mzee? Katoka na kishiko changu hivi. Baba, kwa kuwa wewe hapa ndiye mwenzangu, jirani yangu. Haya, mama na baba, kuanzia leo naleta watu wafyeke hapa, nitaanza process ya ujenzi. Jamani, ama kweli siku la kufa halisikii dawa. Lakini basi mimi nikampa baraka, nikamwambia ndugu yangu inshallah barakallahu fikum wa alaikum. Endelea. Lakini kitizama nyuma, kiaja kimbunga hiki. Kwa hivyo akaondoka mke wangu na bwana akaondoka. Sasa mimi nikajiuliza mimi mwenyewe, wallahi lazima mheshimiwa, sikupata jibu. Sikupata jibu. Lakini tukaenda msikitini saa 9. Wakala wake alimpigia debe hapa. Huyu waitwaje yule kijana ni shemeji yangu mimi kama ndugu yangu. Kankuta mwambia bwana wewe hapa ndo ne mtiatia Mohamed anunue. Wajua pana matatizo. Nimeshapata changu kwa heri bwana. Sasa yule mwenzao wantia wapi? Nimeshamuelimisha sana, nishamwambia sana.
Shemegi, sikiliza hayo huyawezi, kimwambia kuntu. Kweli siyawezi kweli, maana nimeshamwambia mara mbili. Lakini imeshindikana. Sasa basi, nalokuja hapa mimi mheshimiwa, ule mparachichi kula musimu na tija nyingi sana, na hata wenzangu. Na wende kwa musimu ukija unde unduka na fuko tele pa. Parachichi moja hundumba. Ule ule. Sasa wakati atakaukata ule mparachichi, Bwana Salim we, unji tintaka nikate. Niuzia au nitaka unikate? Lakini mimi nisikitini saa kuna mbwa watu huko wagombana, mparachichi ushakatwa ni. Jamaa mambo gani haya kuja pale ni kweli. Siku ya pili yake huyu bwana ndio tukashikana vizuri. Nami nikawatia ikiwa Mpemba na mimi ni Mpemba tukatia. Tunasema tutashindana makarama pale. Tukanyambuana uzuri. Unaona? Jibu lake anambia kwa pesa zangu mimi hazikumi, naambia na. Hizo pesa kwani uliiba we? Si ulichuma ni damu yako. Kwa nini huzoneli huruma? Mimi nikimiliki gari Vespa mbili tena za maana mpya. Lakini niliuza zote kwa kushaona napo kwa haki yangu. Nagongwa mimi mwisho kamba tena fanya uzembe mimi. Mwezi mitatu mheshimiwa amenenda nikuonesha huku mambo siri. Huku kuna rekodi hata Mwalimu Nyerere ndogo. Naona upuuzi gani nitakateswa pesa zangu. Tizama ilivyokuwa kile ya kuzaliwa. Niliziuza zote. Sema Pemba kafanye la maana. Mama yangu atapata sabuni, chakula nini basi. Sasa basi huyu ndugu yangu mimi namuelimisha, lakini juzi alinikanusha. Anaambia si kweli hata siku moja. Nimwambia hey, Muhammad, Muhammad tuenda kubaya. Hii nyumba pembe nne hadi itizame. Usijizingie madaraka na manduki. Tutizame, lakini kubwa Muhammad. Wataka kuja gombanisha ndugu. Utafika tu ugomvi huu. Leo huu mheshimiwa ushafika hujafika? Upo uwanjani eh? Sasa alinikanusha hizi mara hizi mbili. Na wakale wake mwisho akanambia mimi nishachukua changu shati ya mfukoni shemeji mwachie. Ni mambo ya hewa Allah.
Eleze kwa mujibu wa mlivyokuja, mlivyoona.
Mimi
Labda kidogo niseme kwa sababu kweli alikuja Sheikh Mohamed ofisini, na kwa sababu mgogoro wake haukuhusiana moja kwa moja na Wizara ya Ardhi, kwa sababu Wizara ya Ardhi sio ambayo ilitoa ile eneo, lakini akaja serikalini, serikali wajibu wake kusikiliza kila mtu. Kwa hiyo nikamwambia kama ni DCU, nenda DCU. Kwa DCU tuombe tueleze baada ya kuja, bila shaka mtu kibali mpaka mkague eneo. Yaani baada ya kuja mkaona na nini kiliendelea nini. Hapo ndio sasa.
nitazungumza katika sura hiyo ambayo Mheshimiwa Waziri amenielekeza kwanza, lakini nitazungumza zaidi ya hapo kwa sababu hiyo kesi ya mwanzo, mara ya mwanzo kupafahamu hapa, wakati nilikuwa na kaimu mkurugenzi, tukaja na mheshimiwa mawaziri wawili hapa na mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwepo, Captain Silima. Na kuna maelezo ambayo yalitoka wakati ule, na sisi tukaambiwa au tukaelekezwa kwamba eneo hili linatakiwa libaki wazi, kwa maana litumike kwa makaburi ama public interest nyingine, na mengine ya ofisini ilikuwa hatuyajui, lakini tulipata taarifa kwamba alishauriwa kupewa sehemu nyingine, kwa sababu ilitakiwa tuwapimiwe, tuwape watu wa halmashauri ambao wanasimamia maeneo ya wazi. Sasa hiyo process haikwenda mbele kwa sababu huko mbele tena ndo wanajua walikumalizana na Mheshimiwa Waziri, pengine kwa makamu wa pili, kwa sababu ilikuwa si kwetu tena sisi. Sasa juzi tena tulipopata maelekezo, alivyokuja huyu bwana na zile salamu ambazo akatuletea kupitia kwako kwamba tunatakiwa kwanza tutoe kibali, mambo mengine yatafuata baadaye. Kwa hiyo sisi tukasema hata hatujui, maana sikukutana naye site kesi ipi, kwa sababu ningekuwa napajua hapa ningeambia ngoja kwanza turudi tena upya tukague. Lakini kwa ile pressure iliyokuja na zile salamu zilipotufika, kwamba sisi tutayarishe kibali kwanza, kama ni malipo, kama ni ukaguzi, utaratibu wenu wote utafuatwa, lakini baada ya kutoa kibali.
Yeye anasema ndio akasema hivyo bwana waziri.
Ndio hivyo hivyo hivyo.
Waziri.
Sasa mratibu wangu yuko karibu hapa.
Waziri yupi kwanza?
Maana ndo namuuliza kwa sababu alikuja ofisini kwangu.
Na bahati nzuri sana mpaka na Sheikh Mohamed hapa ulikuja.
Shazan. Kuja kujiridhisha.
Sasa sijui maelezo wanasema, mimi sikusema.
Sisi hatukumtuma kwa.
Ah, ulikuwa wao.
Yeye kaja ofisini kwa msingi ya kupewa kibali. Sasa notarisha kibali ni ofisi ya uratibu. Nikamwita Sheikh Azani. Kaambia bwana kuna maagizo haya. Kwa hiyo tukaa pamoja watu watatu, tumtayarishie kibali chake. Masuala ya malipo na nini yote atafuata baadaye. Basi
Kuna nyinyi mkatoa kibali bila ya malipo.
bila chochote.
Ndio sheria zenu.
Bila chochote hivyo.
Mheshimiwa, hapo kidogo naomba
Maana waziri hakutoa maelezo hayo.
Ngoja ongeze.
kutokana na taarifa za Mohamed na yeye kwamba alisema aliwahi, kwa sababu aliwahi kupewa, aliwahi kulipa mara ya mwanzo, aliwahi kulipa. Kwa hivyo kutokana na tukacommunicate na Mr. Mohamed akasema kwanza kutokana na haya mazingira yalivyo na agizo la nani tutoe, alafu baadaye tuangalie hayo mazingira yatakavyokwenda. Lakini aliwahi kulipa 200,000 na kiasi gani?
200,000 na zaidi ya 200,000 manake. Risiti yangu.
250,000. Sasa 250,000 aliwahi kulipa, baadaye ndio akatokea hayo alipoanza kutaka kujenga hapo mwanzo, ndio baadaye akatokea hayo alitokezea, ndio mpaka kaambwa bwana stop kwanza mpaka matatizo yote hapa yatakapomalizika, alafu baadaye ndio tutaweza kunini.
Ipo pale, ipo pale. Yo.
Sasa nataka kuongeza kwenye hili. Kwenye utaratibu ambao labda tulikwenda ilikuwa katika sura hiyo. Lakini tukirudi kwenye utaratibu wetu, kawaida huwa tunamuomba muombaji tuletee kwanza umiliki ambao kwa hapa tulikosa. Jua kwamba tunafahamu kwamba ilikuwa ni kwenye transfer ambapo hatujaona document ya transfer. Maana saa nyingine watu huwa tunawaridhia kama ile transfer inasomeka vizuri, tunaenda kupapimba sehemu, alafu wakati mtu anaenda kutafuta hati, anaendelea kutafuta hati za kumiliki ile eneo. Sasa kwenye process hii taratibu zetu zilikaa kando kwanza kwa kuitikia maelekezo ambayo baadhi yetu wenzetu au pamoja na yeye kuwathibitisha kwamba alikuwa anatoka kwako kwamba tumeelekezwa tumpatie kibali. Kama niseme sana niishie hapo.
Asante sana.
Naitwa Mohamed Habib, ni mkurugenzi wa mipango miji, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi na udhibiti ujenzi.
Cheo chako.
Kwa kidogo Sheikh Mohamed.
Hawaijui. Watu wengi hawajui kazi. Kazi yake kubwa kuhakikisha amani ya wilaya yake. Nafahamika, eh? Kwa maana hiyo kweli hapa jamaa huyu aliuziwa, na mara ya kwanza kulitokea hiyo kesi ya kukata miti, tukaambiwa kule kuna katwa miti. Na ukweli tulipokuja nikaona swala la miti, sikuona lalamiko jengine la miti. Nikamwambia basi kama ni hivyo ushapewa kibali, na kibali alichopewa si cha kukata miti, ni cha kujenga mwanzo huyu bwana. Akasema basi kama ni miti sawa, lakini kumbe kuna kitu nyuma yake cha mgogoro wa hapa mahali. Huyu kweli nilimwambia basi kama ni swala la miti, lakini pia kibali hichi ulichopewa sicho cha kukatia miti, hichi kibali cha kujenga. Na huyu alotoa kibali, ofisa alotoa, nilimpa salamu mkurugenzi, hakuja kuona. Huyo ofisa ambaye alitoa kibali, alitoa ofisa tu, hakutoa mkurugenzi. Katoa kibali kweli, lakini hakuja kuona mkurugenzi mwenyewe.
Ofisa tu. Mkurugenzi mipango miji. Yupo hapa.
Kibali hicho kilichotoka hapo manispaa, hapana, kilitoka manispaa hicho.
Ah, manispaa basi.
Kilitoka manispaa hicho.
Manispaa kwa yuko kwa wewe mheshimiwa.
Hakuja, hakuja kuona.
Kwa naomba bidi utamwajibisha wewe huyo.
Hakuja kuona, na nikasema huyu aondolewe.
Ndio.
Nilitoa hiyo salamu kwamba huyu aondolewe, asifanye tena swala la uandishi wa vibali, huyo alotoa.
Huyo afisa.
Sasa kesi hii ilipokuja mara ya pili ndio ikaja na huo mzozo, kwamba mzozo hapa watu kumbe hawajakubaliana. Haya maneno yaliyozungumzwa hapa yote mimi sitaki kuyarejea sana kwa sababu ya hali yangu, lakini nasema kilichotokea, tukaitisha vikao. Vikao tulikaa mara mbili vya familia pamoja na huyu jamaa, lakini huyu jamaa siku alokuja yeye anasema nimemtoa kweli, kwa sababu hili jambo nililiona la familia, kwanza wakubaliane wanafamilia ndo baadaye waendelee na hii kesi. Sasa ninachokiona kwamba hapa kwanza mimi sitaki kuzungumza sana, nasema huyu bwana kazungumza mambo mengi, anaonekana DC kama nani. Mimi ninachosema nasimamia amani ya wilaya yangu, sitaki kuona ugomvi, lakini swala la kujenga hapa mimi wala nisingeli wala singili. Anaweza kajenga hata horofa ya nani, wala simuone choyo. Sasa nataka kusema kwamba masuala haya yalikwenda mpaka baadaye tukafika kwa makamo, na kwa makamo, kwa sababu nataka nikatishe tu haya maswali kwa kulingana na nilivyo. Tukufika kwa makamo, Tukazungumza kweli, lakini hayo yote aliyoyazungumza mimi nilisema kwa nia nzuri. Makamo hawezi kuja hapa, lakini hata watendaji wake wangeweza kuja kujiridhisha. Hata mheshimiwa waziri wa wakati huo nilimshauri kwanza, hebu tuendeni mkaone mahali penyewe. Sio kwamba tunasema tu haki yake kweli, mimi sikatai kwamba haki yake huyu jamaa, haki yake kweli, lakini twendeni tukaone hapo mahali penyewe. Hata hilo la makamo nilisema kweli, hebu twendeni tukaone, kwa sababu kujenga tu swala moja, lakini mgogoro swala la pili. Tukesha kuona hapo mahali penyewe, je, panajengeka? Basi anaweza akapewa kibali. Lakini la pili kwamba atapojenga hapa vile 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 njia anazifinya hizo, kwa hiyo mgogoro mwingine utakuja baadaye. Unaona? Lakini nataka niseme hata makamo alivyozungumza pale tulipokaa kwenye kile kikao, makamo alishindwa kutoa fatwa. Alitaka kutoa fatwa manake ya kusema huyu kazulumiwa. Unaona? Na mimi nilisema mimi sijamdhulumu mtu wala siwezi, kwa sababu kauziwa. Sasa ndo aliposimama mmoja kati ya wajumbe, unachotaka kukisema mheshimiwa katika hao wanaopingana sicho, kwa sababu hapa mahali hatujakubaliana.
Familia.
Familia na mimi ndo nilichokiona. Basi sio kwa sababu ya kuuziwa, hawajakubaliana wana familia. Na kama hawajakubaliana wana familia, shida. Kazungumza mzee wangu aliozungumza hapa kwamba unatayarisha migogoro, watu watagombana wenyewe kwa wenyewe, na hawa kwenye vikao wanafika kutoleana maneno makali, walikuwa wana familia hao. Hawa wenyewe hao tumekaa mara mbili ofisini. Sasa swala nilikuwa nilisimamia mie, sio kwamba labda hapa mahali hastahiki wala nini, mgogoro na mie amani ya wilaya mimi ndo msimamizi. Na yameanza kutokea haya. Sasa katika msingi kilichotokea hapa, mimi nilipata habari ya kwamba hapa huyu bwana apewe kiwanja hivi juzi. Nikasema sawa, kama maagizo yashatokea ya kiwanja apewe na kibali. Apewe kibali sawa, okay, ache apewe. Lakini mimi kitachotokea niliwahi kusema bora msije mkanitafuta kwa sababu naona pale amani haipo. Nilisema hivyo. Sio kwamba labda asijenge, amani haipo. Na mimi kama mkuu wa wilaya hili lazima niliseme na nilisisitize kwa sababu ndo kazi yangu ya kwanza. Kwa hiyo kibali kapewa, kaanza kujenga, vurugu limeanza kutokea. Sasa vurugu hili linalotokea ni kwa sababu ya hiyo makubaliano ya hawa watu hawajakubaliana. Nimesema kwa sababu ya hii hali niliyo siwezi kuzungumza mambo mengi, lakini ukweli kwamba kuna swala nilizungumza la Upemba. Mimi mwenyewe sijalizungumza swala la Upemba. Mimi hanijui tu huyu. Na niliwahi kumwambia Siti mimi. Tuko kwenye kikao cha makamo. Yeye hamnijui mie nani? Makamo akaniuliza kwa nini na wewe Mpemba? Lakini sote tumechanganya. Sote wengi kweli kweli tumechanganya. Swala la Upemba kama kalizungumza mtu atafutwa kuzungumza. DC hajafanya ubaguzi. Mimi Pemba nimekaa miaka 17 mfululizo nimekaa nikiwa kule na kazi yangu ya mwanzo kabla kuchaguliwa mkuu wa wilaya. Lakini mke wangu nilionaye basi pengine sijui, lakini ana asili ya huko huko. Sasa unajua masuala mengine akizungumza mtu kwa kweli yanaudhi, lakini kama kiongozi unatakiwa ustahamili. Lakini kwa kweli suala la Upemba na Unguja huyu jamaa analizungumza sana, ambalo sio zuri hata kidogo. Na mimi nalipinga kweli kweli, sio zuri hata kidogo. Nasema ile nataka nizungumze, huyu jamaa alizungumza sana. Kama kuna mtu kazungumza CDC, kwa sababu mimi mwenyewe najua thamani ya watu kushirikiana. Mimi na watu wengi sana masaibu zangu ni Wapemba. Sasa hili swala kuzungumza si Upemba, sijui unabaguliwa, sijui usijenge, sijui na nini. Lakini kwa kweli mimi nilichosimamia amani ya wilaya. Swala kama watakubaliana, kama mtampa kibali, mimi sina tatizo, lakini amani ya wilaya iwepo. Na kesi kubwa ilikuwa huyu jamaa kwa sababu alifika makubaliano kama alivyozungumza nani mmoja kati ya wajumbe kwamba alipwe, lakini ndo kama anavyozungumza mwenyewe anasema kwanza hataki mahali pengine, lakini jengine ndo analizungumza sasa auze. Unaona? Lakini alisema kwamba hataki mahali pengine, lazima anataka hapa hapa. Ndo tatizo. Lakini walikubaliana hawa na sisi tumelisimamia, basi bora mlipeni ili mzozo umalizike. Kwa sababu tatizo ni mzozo, mzozo umalizike, basi mlipeni, kama mtamlipa pesa, kama mtamlipa kiwanja, mpeni. Na walishakubaliana mwanzo, lakini baadaye limekuja huyu jamaa kwanza hataki kulipwa mahali popote isipokuwa hapa. Na kauli zake ndo mshamsikia anasema kishaharamika mapesa mengi, ingekuwa na Tigo sijui ingekuwa keshatia, maana mambo mengi. Lakini tunachoangalia sisi huu mgogoro, mzee wangu na mkariri kazungumza vizuri, huu mgogoro ndo uepukamie na ndo ambao mimi sitaki utokee kwenye wilaya yangu. Mgogoro jamani, Si sababu ya kwamba huyu hajamiliki wala labda nataka kumdhulumu. La, alisoma maneno mengi siku ya makamo, alisema DC nshauza open space kushirikiana na aliniudhi sana. Na nilisema
Mimi sitaongea maneno mengi. Sheikh Mohamed, nakushukuru kwa ushirikiano wako. Kwa sababu yote hapa tumepata na ushirikiano wako. Lakini naomba niseme haya, maana kuna maneno ambayo umesema, kwanza nitapenda tusiyakariri. Serikali yetu haishajishi masuala ya ubaguzi. Na serikali yetu hii ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 na zilizopita zinapinga masuala ya ubaguzi. Hii Zanzibar, kuitwa Zanzibar maana ni muunganiko wa visiwa vya Unguja na Pemba. Hapa sasa tukichunguzwa hapa kila mmoja anajua mwenyewe. Kwa kila mmoja baki nalo mwenyewe ndani ya nafsi yake. Na kila mmoja anajijua yeye katokea wapi ama mzee wake atokea wapi. Inawezekana hata mzee wako usijue katokea hapo, unajua na tu umezaliwa upo Zanzibar, umetokea wapi hujui. Kwa hilo naomba Sheikh Mohamed kwenye akili yako lifute. Zanzibar hii hakuna ambaye anabaguliwa. Munguja na Mpemba ndio ikaunda Zanzibar. Kwa tuko hapa sote tunaitwa Wazanzibari, afu linafuata Watanzania. Kwa hiyo ukienda kule dawa wanatuita Wapemba. Dawa wanatuita Wapemba sote. Kwa sababu kwa wao sote ni Wapemba. Wanaona tunafanana, tunaongea lugha inafanana, kwa sote ni Wapemba. Kwa hiyo hapa tulio basi sote ni Wapemba. Kwa hiyo lugha naomba uitoe. Kwa serikali yetu kwanza inapinga masuala ya ubaguzi, na nakombe ni wenzangu, tusihamasishe ubaguzi. Wala mtu usijichukulie ukasema mimi nabaguliwa kwa sababu labda mimi na 1 2 3. Hapana. Kulu haqa walau kana murra. Kwa hili naomba nilitangulize sana. Nashukuru wazee wangu kwa ushirikiano ambao mmeutoa. Tumekuja tumeangalia eneo. Mheshimiwa DC nakushukuru. Nadhani nyote mashahidi, nadhani watu wa kamera na komeni sana ile mipaka iliyowekwa, hasa maana yake muipige picha vizuri ili kila mmoja wetu aweze kushuhudia ile mpaka uliokuwa kule hasa barabarani na upande huku mwingine. Wakati tunatembelea, Sheikh Mohamed ananiambia hapa keri inapita. Hakuna usijua keri jamani. Maana mimi keri inapita. Huku mbele kuna watu ambao wanaishi. Na ili kwamba wanaishi, mawasiliano ya watu hawa maana yake ni barabara. Wakule atoke aje huku na huku ende kule. Ndio maana mawasiliano. Lakini vile vile upande wa kule ni yale yale. Tukisema ile kakata shortcut na nini, miji yetu tumeharibu kwa sababu tumejenga bila kuangalia mipango mizuri ilivyo. Na ndio maana serikali ikaunda idara ya mipango miji na vijiji ili kuhakikisha kwamba mji unapangika vizuri. Kwa hiyo katika hili nakiri Sheikh Mohamed kwamba kiwanja umeuziwa, kwa sababu alokuzia wapo na wamekiri. Ila hakuna ambaye ana shida nalo. Na ninachomba kukiri na kukubali kwamba mgogoro huu haukusababishwa na serikali. Naomba tulifahamu sote. Lakini serikali imekuja hapa kwa sababu kuna mzozo wa wananchi wake. Na ndio mkuu akasema kwamba yeye kama mkuu kazi yake ya mwanzo kusimamia ulinzi na usalama kwenye wilaya yake. Na sisi serikali, kwa maana mimi waziri wa ardhi, kazi yangu vile vile ni kusimamia kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi tunaiondosha na tunaimaliza ndani ya Zanzibar. Kwa Sheikh Mohamed kama walivyo Wazanzibar wengine, kaja na mgogoro wake wizarani. Uko siku ambayo tunasikiliza kesi za wananchi kuhusiana na masuala ya ardhi. Nikamsikiliza na bahati nzuri kaja, wala si siku yenyewe ilikuwa. Lakini nilimsikiliza kwa sababu kashafika. Na nikamwambia kama mgogoro wako ni DCU, yani kwa maana huna kibali, nenda DCU kaombe kibali. Kwa sababu alivyonieleza sikuona kama ni tatizo kubwa. Mimi sikuja site, lakini nawaambia ninachojua mimi DCU kwamba madam anakuja kutoa kibali lazima atakagua eneo. Kwa hiyo nadhani itakuwa sheria itafuata mkondo wake. Lakini kwa bahati mbaya sana yote alitokezea. Eneo hili Sheikh Mohamed kweli umeuziwa, lakini lina mzozo. Serikali yetu haipendi kuona migogoro inaendelea. Tunasema huu mwaka 2020 mwisho wa migogoro ya ardhi ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo tusuluhishe migogoro iliyopo, tusizalishe migogoro mipya. Hiyo ndo legacy yetu kwa sasa. Tusizalishe migogoro mipya iliyokuwa, manake imemalizika 2020. Tunafunga chapter 2020 kwa mgogoro kuanzia 2021 kusiwe na mgogoro mpya. Bali ile iliyopo tuimalize kwa uwezo wa Mungu, inshallah tujalie nguvu hiyo. Kwa hiyo ambayo tunalisimamia na nakomeni sana wananchi wenzangu, tushirikiane na serikali yetu kuhakikisha kama migogoro ya ardhi tunaimaliza. Sasa katika hili hapa, hii sehemu ina mgogoro. Sheikh Mohamed, nilikuuliza siku ile ofisini. Hivi hata kama ulikuwa ujenge sehemu, baada ya kunieleza tu, hivi wewe unaweza kujenga ukaishi kwa amani na familia yako? Huwezi kuishi Sheikh Mohamed. Pale penye mgogoro wale na mzee wangu tusengeze na petroli. Mimi naomba sasa kama mamlaka ambayo nimepewa kusimamia ardhi na Mheshimiwa Rais kwa niaba yake, naomba sehemu hii isiwe tena sehemu ya ujenzi. Hilo naomba kulisema. Sheikh Mohamed, utanisamehe sana, Lakini nazungumzia kwa maslahi ya Wazanzibari. Si kupita na nafasi. Si kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja, kwa maslahi ya Wazanzibari. Na Mheshimiwa Rais wetu anavyohutubia anatuhimiza mawaziri, simamieni maslahi ya Wazanzibari. Usimwangalie mtu usoni, Sheikh Mohamed, sikuangalia hata usoni. Ushanifahamu, najua mimi na wewe kwa umri tunalingana hapo kwa hapo. Lakini siliangalii hilo, sikuangalia kama wewe ni kijana mwenzangu, naangalia Wazanzibari hapa, kwa maana hii jamii ambayo imezunguka hapa. Ili tuondoshe mgogoro huu, eneo hili lisitumike tena kwa ujenzi. Vipi litatumika na familia sasa? Familia mliuziana. Mohamed kauziwa hili eneo, hakupewa bure. Naomba mkae kitako, mkubaliane nyinyi familia. Lakini Sheikh Mohamed nakuomba tena, acha harama ulizotumia, Mungu yupo. Shanifahamu eh? Kaa na hawa wazee wakulipe, hata kama itakuwa kile kile ambacho ulinunulia. Usitaki kuwakomoa kwamba lazima kweli kwa thamani ya eneo hili, kweli kuna pahali kuna thamani yake, lakini hata Tunguka sasa kuna thamani yake, kwa sababu nako ni mji ambao unaendelea kukua. Huku tuliko sisi, laiti serikali yetu kama ingelikuwa ina uwezo ingelibomoa nyumba zote na tukafanya ile eneo liko ni eneo la airport, lakini kwa sababu hatuna uwezo huo, ndio maana wananchi bado wanaendelea kuishi katika maeneo ambayo wapo, na hasa kwenye vijiji hivi ambavyo ni vya asili. Nikuombe sana ndugu yangu, tusizalishe migogoro mipya, na sio nia ya serikali kuendelea kuzalisha migogoro mipya. Eneo hili kaa na wazee, wazee wangu, nakuombeni mkae naye, mumlipe ambacho anapaswa kulipwa. Mohamed, tafuta pahala pengine, njoo serikali, njoo tuombe ardhi. Serikali ardhi nazo itakupa eneo jingine, si lazima iwe hapa. Tulia, nazungumza mie. Si lazima eneo hili, maeneo yapo mengi. Tungu wenzao hutaki Tungu wenzao anatamani Tungu atakupata lini? Anatamani, lakini atapataje? Wewe umepewa ofa umeikataa. Usifyekuze bahati. Lakini tunachozungumza hapo kwamba tunataka huu mgogoro umalizike na uishe. Mimi kwenye wizara yangu sitaki tena kuja kusikia kuna mgogoro wa ardhi katika eneo hapa la Kiembesamaki. Naomba kulifuta kwamba eneo hili lisiwe miongoni mwa maeneo ambayo yatakuwa yana migogoro. Kwa maslahi ya walio wengi, kwa maslahi ya walio wengi ambao wanaishi na eneo hili, kwa maslahi ya wazee wa kijiji cha asili cha kijiji hichi, Sheikh Mohamed, naomba kaa na wazee hawa, mgogoro wenu umalizike kwenye jamvi. Familia kaeni kitako, muone namna ambayo mtamrejeshea gharama zake huyu bwana. Zimekwenda wapi? Nani atazirejesha? Ile naliachia kwenu nyinyi, kwa sababu ndio ambao mlishiriki katika kuuza. Ingelikuwa ameshiriki serikali katika kuuza, hapo tungezungumza masuala mengine, kwa maana serikali ndio ambayo ingekuwa na wajibu wa kulipa. Lakini namshukuru Mungu sana kwamba serikali hapa haikuingiza mkono wake, bali ni wanafamilia. Lakini jengine, kama eneo hili kuna makaburi hapa jamani, pale wanakoweka maana pamezingwa angalau ukuta, watu wasije wakavamia. Sasa hivi tumekuwa binadamu, tumekuwa hatuogopi hata makaburi. Mimi wallahi naogopa kule kupita, lakini watu sasa wamekuwa hawana woga makaburi. Sote tutakufa. Kama tutakufa, tuelindeni maeneo ambayo tunazikiana na tuyathamini. Wana familia, tusiwe na tamaa ya kuuzauza kila pahala. Najua aliyeuza hapa pengine kashakwenda kashafanyaje, lakini kama watu wanazikiana hapa, ile eneo haliwezi kuongezeka. Na kila siku watu tunakufa, kafa mtoto mdogo, watu hawajazaliwa wanakufa. Kwa hiyo maana yake makaburi kama yalianzia kule, maana yake yataendelea, atafika mpaka kule. Mtaishia wapi mwisho? Hapa patajaa, patatakiwa pengine na pengine. Kwa nini ile eneo msiliendelee kulilinda likawa kwa ajili ya kuzikiana? Lakini kwa nini eneo hili tu lilete mgogoro? Lakini tuangalie na hali halisi ilivyo sasa. Sasa hivi kuna maeneo huko ndani yashaendelea, na ile pale ni njia kubwa. Sheikh Mohamed akisema pale anajenga, maana yake njia hapana. Kamba ziko pale tunaziona zilivyo. Kwani kwa nanga zangu najiuliza, hapa sina nipita na gari hapa. Hasa kama pale panajengwa, tutapita wapi? Ulimwengu sasa umekuwa, kila mtu ana gari sasa hivi. Hasa na gari, hata gari la ng'ombe pia analo, lakini kila mmoja amekuwa na gari kwa sababu maendeleo yamepatikana. Kwa Sheikh Mohamed, mimi ninachokuomba sana, kaa na familia, mrejeshiane walichokuuzia. Tusing'ang'anie ardhi, tunaondoka tunaiacha. Mgogoro huu serikalini sisi hatutaki tena kusikia. Tunataka mgogoro huu kwamba uwe umemalizika. Na naomba kufunga chapter ya mgogoro huu kwa leo. DCU unanisikia? Usije kutoa kibali cha ujenzi kwenye eneo hili. Kabisa kabisa, eneo hili usije kutoa kibali cha ujenzi. Sasa sijui kitatoka wapi kibali hicho. Lakini Sheikh Mohamed, ninachokurudishia tena kwamba umeuziwa na wanafamilia, na kuombeni familia. Kibali kilitoka eh? Kilitoka, basi naomba kifutwe kibali kile. Kwa sababu kishatoka, kwa tukifute kwa sababu kimeshatoka. Kwa hiyo hakifanyi tena kazi. Sijui tena mambo mengine mtaendelea na nyinyi wenyewe ya sheria zao na masuala mengine, lakini maana yake tufute kile kibali. Na familia kama ambavyo nilitangulia.
Tunakushukuruni kwa ushirikiano wenu. Na tunakubali kwamba mliuza, maana watu waliuza, lakini ndio kila binadamu kafanya, Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yale makosa ambayo tunafanya. Lakini kaeni kikao, kaeni shura, mkubaliane bila ya ugomvi wowote. Nakubaliana nini mtamlipa vipi Bwana Muhammad kama mna eneo jingine, na mimi pengine mna bado maeneo mengine mnambakia. Basi mnaweza mkawapa, mkampa, ikafidia Sheikh Muhammad tena ili si langu mie. Safari ikikufinisha kwa hivi kama askari naomba uache. Sawa? Naomba kana familia kama neno jingine, basi mpeni ili muweze kumfidia eneo lake na hili muendelee kulitumia. Na naomba watu wa Wizara ya Ardhi ndio sisi. Yale mabango ambayo tulisema yaje yawekwe hapa. Naomba je kwamba eneo hili si la ujenzi. Sawa? Kama itakuwa ile makaburi kama lilivyosema basi itabaki kwa eneo la makaburi. Kwa sheha upo. Naomba tushirikiane katika hili. Kwamba eneo hili tulisimamia lisije akatokezea tena mtu mwingine akawa na kifua cha kusema anakuja kuuza ama kujenga. Lakini jingine ambalo naomba kulitoa wito. Sisi ni maiti watarajiwa. Naomba tunapokufa matu acheni wasia. Basi zile mali zetu bora zigaiwe mirathi. Wakfu na mali ya maana ipo ambayo inasimamia masuala ya mirathi. Turithishanane ili kuondosha migogoro kama hii ambayo inatokezea. Kwa sababu mgogoro huu umesababishwa zaidi na masuala ya kwa sababu mirathi haikugaiwa. Na hii miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha migogoro ndani ya Zanzibar yetu. Kwa naomba sana kutoa wito huu. Binadamu tufanyeni mirathi, tugaweni mirathi ili kuondosha migogoro ambayo inaweza kujitokeza. Baada ya hayo nakushukuruni sana.